Serikali ya kaunti ya Makueni imepiga marufuku biashara ya kuzoa na kuuza mchanga kwenye mto Kaiti. Wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakilalamika kuwa shughuli hiyo imeharibu mazingira na kupunguza kiwango cha maji cha mto huo.
Hawa ni wakazi wa vijiji vya Kaloa, Itandi, Yathonza, Iyuni na Kilala katika kaunti ya Makueni. Wanalalamika shughuli ya kuzoa mchanga katika mto Kaiti. Kisa na maana,
Kama sisi kama wakulima, mayuthi, wakulima, tunahangaika sana, hakuna maji, ng'ombe zetu hazina maji pa kukunywa, hatuna maji hata ya kulima.
Lori zinakuja hapa na tingatinga zinabeba changarawe, na watu hapa hawalimi na maji. Tumetumia muda wetu mwingi for last 7 years tumekuwa tukicomplain mambo ya hii changarawe, na sisi tumefunga kuanzia leo, hakuna changarawe itabebwa hapa vile.
Wenyeji hawa wanaitaka serikali ya Makueni kupiga marufuku biashara ya mchanga kwenye mto huu.
No, tumekataa ubebaji wa changarawe up until tujengewe sand dams.
There is this term, the climate change. This sand harvesting, they are not considering the climate change issue. So they are just harvesting until they go up to they get the stones.
Hata hivyo, waziri wa ardhi na mazingira kaunti ya Makueni Dr. Sonia Nzilani amepiga marufuku uzoaji mchanga katika eneo la Kaiti, Mbimbini na Kilala hadi pale serikali itakapoweka mikakati mwafaka ya kudhibiti uharibifu wa mazingira.
But we want to review our regulations to include, to see how we can recognize the locals, because this sand comes from their farms. They are the one who protect it, and they are the one who should have the first benefit. Nevertheless, the county has programs and projects whereby they give back to the community. But in case of any conflict like this one in Kilala, which happened today, we hereby stop any form of sand harvesting in Kilala areas.
Kaunti ya Makueni ilipiga marufuku utekaji changarawe kwa minajili ya biashara, ila inaruhusu utekaji changarawe kwa ajili ya shughuli za ujenzi hapa kaunti ya Makueni, wanabiashara wa fisadi wakitumia fursa hiyo kuendesha biashara za changarawe kinyume cha sheria. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Familia ya Faustina Anyango, mjane wa miaka 70 katika